Naona heshima zao wanaolia sasa, machozi yanapanguzwa. Huu ni mwaka wa urejesho.
DJ. Asante.
Ni mwaka wa urejesho.
Haya, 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 vijana hoye! Vijana hoye! Nairobi hoye! Asanteni kwa kufika kwa wingi namna hii. Naona nyuso zenu zote. Tafadhali wekeni mabango chini ili kila mtu aweze kuona sura yangu. Sawa sawa? Sawa sawa. Kwanza, hii ni mkutano wa kwanza hapa pande hii tumefanya baada ya uchaguzi, sivyo? Mpaka nichukue fursa kutoa shukrani kwenu vile mlijitokeza kwa wengi na mkapiga kura kwa fujo kwa NASA. Nyinyi mlifanya kazi yenu, mlipiga vile ilitakikana, lakini wezi walikuwako, sivyo? Tuliambia nyinyi ya kwamba wakipiga tunapiga, wakihesabu, wakijumlisha, wakirusha, wakitangaza na wakiiba. Hapo ndio mmeanguka mtihani. Tulisema wakiiba tunawanasa. Tunawafanya nini? Si tuliwanasa? Si mwanasa hao? NASA Uhuru, NASA Ruto, NASA Jubilee, tuliwanasa. Sasa niko na maneno kwa chache, nataka mniruhusu niseme kwa kimombo. Mnataka namna hiyo? It was a daytime robbery with violence. Election was stolen. Your votes were not counted. The votes were put into the machine and left there. They then used the computer to create false results, which could not be verified by any documentation. Vifaranga vya kuku. They got caught because they did not have the paperwork. Therefore, no matter what we do, we cannot have a free, fair, and credible election. Even now, we know that they are preparing the paperwork so that they can do the same thing, steal election again. They are doing it with the cooperation of the likes of Chiloba, Kasait, and Tororei. Soon we will be going for these officers if they don't leave office now. We have to get rid of the computers in IEBC that vote for Kenyans. We must get rid of the computers in IEBC. IEBC and Jubilee are joined at the hip as partners in crime. Jubilee needs IEBC as currently constituted. That is their only guarantee that they have a chance to steal. IEBC equally needs Jubilee in power to guarantee protection to those who executed the fraud. They are partners in crime, standing with each other. The murder of Chris Msando, who was the IEC The murder of Chris Msando, who was IEBC IT director, goes very high up the country's leadership. Therefore, IEBC and Jubilee are partners in electoral fraud and murder. They are standing with each other. I ask you to observe 1 minute silence in honor of Chris Msando. We now know how Chris Msando was murdered, how he was lured by officers of IEBC who were known, where he was taken to. And we are saying Uhuru Kenyatta knows exactly who the killers of Chris Msando are.
There you go. That is NASA's